SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Hayawi hayawi yamekuwa siku hadi siku, Tanzania yetu inazidi kuwapa vipaumbele vijana, na vijana wa leo ndio vijana wenye fikra na uzalendo katika taifa lao. Taifa la Tanzania ni taifa ambalo limebarikiwa kwa mkono wa kulia na Mwenyezi Mungu. Lina kila sababu ya kila kijana, kila mzee, kila mtoto kutembea akiwa huru na akiwa salama na akiamini yuko katika taifa lenye kumpa kila mtu fursa. Leo na mengi. Kabla sijaendelea, naomba kwanza wazee, manake mikutano bila wazee haifanyaje? Haiendi. Naomba niwakaribishe wazee wangu. Tutaanza kwa mzee pale, mzee mwenzangu, tutakuja kwa mzee mwenzangu hapa, tujuane kwanza, alafu baada ya kujuana nitakuja kutambika. Karibu father.
Asante. Kwa jina naitwa Tulizo Kiraga, ni kaimu meneja wa mawasiliano Wakala wa Huduma za Misitu. Kwa leo namwakilisha Profesa Dos Santos Silayo ambaye ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Na mimi naitwa Geoffrey Tengeneza, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano Bodi ya Utalii Tanzania, na ni mwenyeji wenu kwa sasa mahali hapa. Karibuni sana.
Na mimi ni Queen Elizabeth Makune, Miss Tanzania 2018, balozi wa utalii wa ndani chini ya Bodi ya Utalii Tanzania.
Na mimi naitwa Bitoke, ni comedian Tanzania.
Kwa jina naitwa Brandina Chagula au Johari, ni msanii wa filamu kutoka Tanzania.
Kwa jina naitwa Kulwa Kikumba almaarufu kwa jina la Dude, ni msanii wa movie Tanzania.
Naitwa Mayasa Mrisho almaarufu Maya, ni msanii wa Bongo Movie Tanzania.
Naitwa Witness Sigrio, nafahamika kama Witness Kibonge Mwepesi, the Empress of Hip Hop Tanzania.
Naitwa Hamisi Kitenge au Kitenge Comedy au Daktari Kitenge. Asante.
Sawa, naitwa Steve Nyerere, King of Talk Talk Talk.
Yeah.
Nichukue nafasi hii kuishukuru wizara kama wazee wangu walivyosema hapa, Wizara ya Utalii Tanzania. Na kiukweli kabisa tunapoizungumzia Wizara ya Utalii tunazungumzia ligurudumu likubwa sana ambalo ndio lina nembo ya taifa letu la Tanzania. Moja ya vitu ambavyo tulikuwa kila siku tunaamka tunawaza ni jinsi gani kama wasanii kioo cha jamii tunaweza siku moja tukashirikiana na Wizara ya Utalii kwa nafasi tuliyokuwa nayo, kwa sanaa na vipaji tulivyokuwa navyo, kufanya kazi ya kuhakikisha utalii wetu wa ndani inawezekana kwa vipaji vyetu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Misi. Wewe ndio Misi wa kwanza Tanzania hii uliyetambua uzalendo wa nchi yako na ambaye umetoa nafasi na kwa wasanii wenzako. Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa nafasi aliyotupa na kumpa kijana mwenzetu Bwana Hamisi Kigwangalla. Hakika hajakosea, kwa sababu ni mtu makini, ni mtu anayependa ushirikiano na wenzake, na ni mtu ambaye ametoka kuipa nafasi tena vijana popote alipo. Tunapenda kumshukuru Rais na tunaamini kumchagua kwake alikuwa anamchagua kijana kwa ajili ya mahusiano mazuri na vijana wenzake kama sisi. Lakini leo niseme, na mimi leo sio muongeaji sana, atamaliza Malkia hapa wa Tanzania. Utalii wa ndani, sisi wengine tumezoea kwamba utalii wetu ni kwa ajili ya wageni tu. Ni uongo. Utalii wetu ni kwa ajili ya mimi na wewe. Kama leo unao uwezo wa kunywa hata pombe za milioni 1 kwa wiki, unashindwa nini kuichukua familia yako ukaenda kutalii? Nimesema kwamba Mungu ametupa shavu. Kuna nchi zinatamani tufanye mabadiliko na nchi kubwa zinatamani yenyewe iwe Tanzania kwa sababu ya utalii. Twendeni tukatalii. Na mimi nimewambia wasanii wenzangu, tutumie nafasi hii tuweze hata kutengeneza movie moja kubwa kwa ajili ya utalii.
Na bahati nzuri nilikuwa naongea na Mheshimiwa Kigwangalla, katuhakikishia tukishirikiana na Misi tutatengeneza filamu moja kubwa katika mbuga zetu. Kwa hili ndo maana tumekuja mpaka hapa, tuna uhakika sasa wa kufanya kazi na wizara yetu ya utalii. Lakini pili, tutaenda kupaza sauti kwenye kazi zetu kwamba utalii wa ndani inawezekana kwa kishindo. Na mimi niwashukuru sana ndugu zangu waandishi, na nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais, nimshukuru waziri wetu, naibu waziri na viongozi waandamizi wanaomsaidia Mheshimiwa Waziri. Hakika hamjakosea. Hapa ni kama uwanja wa Taifa. Ujae usijae, mambo Miss karibu. Piga maneno. Tok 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 tok.
Ndugu waandishi wa habari, leo nimezunguka na mabalozi wa Swahiliflix na wawakilishi kutoka Bodi ya Utalii. Kwanza ningependa kuwashukuru dada zangu kwa kufika, niwapongeze kwa umoja wenu, hili ni jambo jema. Nia kubwa ya kutuonyesha leo hapa, kwanza sio tu kuzungumza na utalii, lakini pia kuhamasisha ya kwamba vivutio vya utalii ni vyetu sisi. Inakuwaje mtu kutoka nje ya awe wa kwanza kuja kabla sisi wenyewe? Kwanza ni kujivunia mali asili zetu. Tanzania imejaliwa vivutio vya kila namna. Sisi tunashika namba ya pili duniani kwa vivutio bora zaidi, lakini idadi ya watalii wanaokwenda kutembelea vivutio vyetu ni chache. Ndio maana nikaona ni muhimu mimi kama balozi wa utalii wa ndani nikishirikiana na mabalozi wa Swahiliflix kufanya juhudi za kutangaza vivutio vyetu. Kampeni ya Twenzetu Kutalii nia yake ni kukuza na kujenga utamaduni wa Mtanzania kutembelea vituo vya utalii na rasilimali zilizopo nchini Tanzania. Kampeni hii itazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla tarehe 30 mwezi wa 8 katika Serena Hotel. Yaani hii si ya kukosa. Ni usiku wa kusherehekea uzuri wa nchi yetu Tanzania, na kwa pamoja niseme ya kwamba Twenzetu Kutalii, Tanzania unforgettable.
Mmesikia mambo hayo? Twenzetu kutalii.
Utalii.
Kauli mbiu yetu twenzetu kutalii.
Utalii.
Bitoke, nawe piga maneno kidogo.
Be.
Twenzetu tukatalii.
Asante jamani, lakini mimi sina mengi ya kuongea. Unajua mimi sio Mrs. Talk Talk Talk.
Yes.
Wewe hapo ndo unaweza kutalk talk talk. Kwanza mimi nimefurahi sana kuungana na wenzangu hapa, na shukuru pia Miss Tanzania. Asante sana kwa kutambua uwepo wangu. Pia nimshukuru kaka Steve pia kwa kutambua uwepo wangu na waheshimiwa hapo naombeni niwashukuru sana. Mimi nahakikisha kuungana na wenzetu hapa kuhakikisha tunahamasisha utalii wa ndani. Hata kama sio sisi, kuna wengine ambao na wao wanahitaji wakatalii ndani kwenye nchi yao ya Tanzania. Kwa hiyo sasa mimi nawashukuru sana, asanteni. Joel, karibu na kabidhi mic.
Asante sana. Mimi kwanza, cha kwanza napenda sana kuishukuru wizara kwa hili kuliangalia kwamba sawa kuna utalii, lakini kama sisi kama kioo cha jamii tunahitaji tuelimishe pia jamii kwamba kuna vitu viko nchini kwetu, tunatakiwa watu wakatembee ili waweze kuviona ili tujifunze zaidi. Kwa hiyo pia nashukuru sana, na pia nawashukuru wote. Naweza kumshukuru mdogo wetu hapa ambaye ni Miss Tanzania, na pia naweza kumshukuru Steve mwenyekiti wetu na wote ambao wameweza kupata ili wazo ni zuri sana, na pia siwezi kuacha kuwashukuru waandishi kwa sababu nyinyi pia mmeweza kusaidia ili habari hii iweze kufika kwa walengwa ambao wanahitajika waende wakatalii. Mimi sina mengi ya kusema, ila kikubwa tu twenzetu tukatalii, tuone mengi zaidi ya nchi yetu.
Bwana Dude, piga maneno.
Yeah.
Sogea sogea.
Ngoja nisogelee mic.
Ya, karibu.
Habari zenu waandishi. Jambo hili ni jambo jema. Kwanza tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa kipaumbele sisi watu wenye fani, yani ikiwepo wanamuziki, wasanii, mamisi kama tunavyoona. Hii ni nchi yetu. Nchi yetu ni nzuri sana. Nchi yetu imejaliwa vivutio vikubwa, ina majangwa, ina mbuga za wanyama, ina mito mizuri, maziwa, tuna bahari eneo kubwa. Kwa hiyo hii nchi imebarikiwa kila kitu kwa kweli. Kwa hiyo Watanzania wengi hawafahamu nchi yao kama ni ya thamani sana, na hawajui kama nchi yao ina vivutio vikubwa na vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi pia tunahamasisha utalii wa ndani, uhamasishaji wa Tanzania kutalii Maliasili zao, kujua vivutio vyao, kujua nini Tanzania inavyo nchi zingine hawana. Kwa hiyo tutatumia nafasi hii kuwahamasisha Watanzania, twenzetu tukatalii, twenzetu tutalii utalii wa ndani. Tuna vitu vingi, kwa hiyo Watanzania wote wahamasike kwa wingi kwenda kuangalia vivutio vyao vya nchi yao. Hizi mali sio za mtu mwingine, za kwetu sisi Watanzania. Asanteni.
Zaidi vivutio vya utalii vilivyopo kanda ya kusini na kaskazini magharibi mwa Tanzania. Huku kuna vivutio ambavyo ni vya kipekee lakini bado havitembelewi sana. Nikisema kanda ya kusini na nazungumzia hifadhi ya Selous, mbuga ya Ruaha, maporomoko ya maji ya Sanje, bustani ya maua ya Kitulo. Tunaona basi badala ya kwenda honeymoon kule nje, watu waende honeymoon kule bustani ya Kitulo. Kuna maua, kuna vitu vya kuvutia ambavyo sisi kama Watanzania sisi wenyewe tuanze kukua proud na vitu vyetu kabla ya watu wa nje. Haya ndio machache kutoka kwa Miss Tanzania. Twenzetu kutalii. Steve, una mengine?
Tutakazoenda kutembelea na nani katika zile ambazo tumekubaliana. Haya.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.